Karibu sana katika The Blackchair Show ambayo inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa hapa SNS Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Frederick Bundala, SK Turwa, Wizi Skywalker. Asante sana kwa support yako ambayo umekuwa ukinipa siku zote, au sio? Tuwe pamoja kuangalia kile ambacho nimekusanyia leo katika dakika 15 mpaka 16, 17 hapo ya matukio mbalimbali ambayo yametokea hapa nchini Tanzania, na wakati mwingine tunavuka boda kuangalia nchi zingine. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, wananiwezesha kuwa hapa kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Mengi yametokea kwa kweli katika weekend iliyomalizika, na miongoni mwa weekend ambazo zimedamshi kweli kweli basi ni hizi siku za Jumamosi na Jumapili. Siku hizi zilikuwa na mambo mengi sana. Mengi yamezungumzwa kiukweli, lakini kikubwa zaidi ambacho kukugusia tu ni kwamba Irene Uwoya ali launch hiyo ni reality TV show yake ambayo bado hajasema atakuwa anairusha wapi. Kesho yake Aunty Ezekiel vile vile naye akafanya birthday party kubwa kabisa ambayo ilikusanya industry ya entertainment hapa nchini Tanzania. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nimekigundua hapa, kwa sababu haya mengine siyazungumza sana kwa sababu tumezungumza katika roundup na vile vile katika stories za hapa SNS. Kile ambacho nimekiona ni kwamba kumekuwepo na ukaribu mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na director Kenny. Sasa kama ambavyo unafahamu ni kwamba kuna hii kampuni ambayo inaitwa Zoom Production ambayo ilikuwa ni kampuni ama ni kampuni ambayo ni ubia kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Lakini kama ambavyo unafahamu sasa hivi ni kwamba Harmonize amejiondoa WCB, na katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni Clouds FM alithibitisha kwamba tayari amekwisha anza kuwalipa fedha ambayo ni ya kuvunjia mkataba, na akasema kwamba ameuza baadhi ya assets zake kwa ajili ya kuipata fedha hiyo. Sasa inakuwaje katika hii kampuni ya Zoom Production ambayo inamilikiwa na Diamond pamoja na Harmonize, na huyu Kenny ambaye ndio director video za Harmonize, video za Diamond kama Inama, Kanyaga na zingine, Kwangwaru na video kibao za Harmonize, yeye anakuwa anasimama upande upi? Kwa sababu kawekwa mtu kati hapa, Diamond na Harmonize kila mmoja ameshika njia yake, yeye alikuwa anafanya kazi na wote. Sasa kwa picha ambazo tunaziona hivi karibuni, nadhani tunaweza kusema wazi kwamba tayari Kenny huenda kashachagua sehemu ambayo atakaa, kwa sababu si kuhudumia mabwana wawili. Sasa ni kwamba katika hizi party mbili, ya kwanza ya Irene Uwoya, Diamond Platnumz alikuwa na ile entourage yake, ile crew yake kama kawaida, mabodyguard na wengine, lakini akaongozana vile na Kenny. Kenny sasa hivi anaonekana sana kwa sababu ameweka bleach vile vile nywele zake, ameweka rangi nyeupe. Sasa amekuwa naye bega kwa bega, yani kama mtu wa karibu sana sasa hivi na Diamond Platnumz. Lakini vile vile katika party ya Aunty Ezekiel vile vile unamuona jinsi ambavyo Kenny yupo karibu sana sasa hivi na Diamond Platnumz. Unaona, na kwa mfano katika hizi picha ambazo Diamond ameziweka, caption yake akaandika "With the number one film and video director from Africa, Director Kenny from Zoom Production." Unaona eh? Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ambavyo sasa hivi Kenny yupo karibu zaidi na Diamond Platnumz tofauti na vile ambavyo yuko karibu na Harmonize. Lakini vile vile kuna hizi hizi picha pia Kenny akawa amezishare akiwa na Diamond Platnumz na kuandika hashtag Simba, hashtag Babalao. Sasa kuonesha kwamba tayari Harmonize kashaona kwamba Kenny sio mtu ambaye atakuwa naye karibu zaidi, kwa sababu tayari Kenny atakuwa upande wa Diamond kama ambavyo unaona, ni kwamba kule Uganda ambako amekwenda kwa ajili ya ku launch ngoma yake Uno ambayo inafanya vizuri sana, amekwenda na Hanscana. Yaani sasa hivi Harmonize yupo karibu zaidi na Hanscana kwa upande wa mtu ambaye anaweza akawa anamfanyia video zake. Na hii unaona kabisa kwamba ni option nyingine kubwa zaidi ya Harmonize kuwa na director ambaye anaweza kazi wa hapa hapa Tanzania, tofauti na Kenny ambaye kwa sasa hivi yuko zaidi karibu na Diamond Platnumz. Lakini kikubwa ambacho unapaswa kufahamu ni kwamba Hanscana ndiye ambaye alimfundisha vitu vingi sana Kenny. Kwa hiyo ni watu ambao wana historia ya karibu. Sasa Nachokiona hapa ni kwamba kutakuwepo na ushindani wa wenye faida kati ya Hanscana pamoja na Kenny ambao umekuwepo tayari, kwamba nani anafanya video nzuri. Huu tunauita ni upinzani wenye afya, au sio? Huyu kafanya hivi, huyu kafanya kile, anataka amuoneshe kwamba I'm the best na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize yuko close zaidi sasa hivi na Hanscana, alafu Diamond Platnumz yeye yuko amemweka karibu zaidi Kenny, na sasa hivi mpaka wengine wanaanza kumhisi kama vile ni msanii fulani hivi ambaye anatembea na Diamond Platnumz. Wewe unaonaje huo mgawanyiko, na ulitegemea kitu kama hiki, ama hiyo dilema ulidhani wangeweza kuisolve vipi? Kwamba Kenny ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na Harmonize vizuri kabisa, na pia alikuwa anafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi yuko very close na Diamond kuliko alivyo na Harmonize. Una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Lakini bado tunasalia Uganda, kwamba Harmonize kama ambavyo nimekueleza amefanya tour, alianzia Kenya kwa ajili ya kufanya launch ya ngoma yake Uno, akafanya interview mbili tatu, then akaenda Uganda. Sasa Uganda amekutana na mshikaji wake Eddy Kenzo, na kuna video ambayo ameshare ambayo Harmonize yuko studio kama kihoteli. Sinajua siku hizi sio lazima mwende studio, mnachukua vifaa, mnachukua chumba, mnamleta producer, vifaa vinawekwa pale, production inafanyika. Sasa mle vile vile ameonekana pia Jose Chameleone, ambaye mwanzoni kulikuwepo na mgogoro kati ya Harmonize pamoja na Jose Chameleone kwa sababu alimtoa katika hiyo ngoma ambayo alifanya na Eddy Kenzo ambayo inaitwa Inabana. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tatizo tena kati ya Harmonize pamoja na Jose Chameleone, kaka yake huyu. Lakini tukisalia pia kuhusiana na Eddy Kenzo ni kwamba hivi karibuni amekuwa na tatizo sana, na matatizo ya kimahusiano. Hii story nilikuwa nikisema sana hapa katika vipindi hapa katika The Blackchair, lakini katika story zingine pia kwamba kuna msichana anaitwa Rema Namakula ambaye amezaa naye. Sasa Rema akapata mwanaume mwingine na wanaelekea kufunga ndoa. Sasa Eddy Kenzo imemuumiza sana, na kuna shehe ambaye amekuwa akimmock, akimsemea vibaya sana mpaka kusema kwamba huenda Kenzo akawa na tabia za kishoga kutokana na kuvaa pini ya maheleni katika masikio yake. Sasa akawa analalamika kwamba serikali iko wapi, mimi nanyanyasika, I'm doing my best kwa ajili ya kuitangaza Uganda, lakini sioni mkinisaidia. Sasa alianzisha hashtag fulani hivi ambayo inaitwa Weyayu, ambayo imetrend sana na hadi Rais wa Uganda Yoweri Museveni kamuona na amemuita katika ikulu ya Entebbe. Sasa ameshare hizi picha na kuandika, "Thank you for your encouraging remarks in response to my past post as I went to State House to meet the president. Indeed, I want to confirm that I met him today in Entebbe." Kwa hiyo anawashukuru mashabiki wake na jinsi ambavyo wamemsaidia mpaka ikulu ikaona na ikamuita kwa ajili ya kukutana naye, na amezionyesha zile tuzo ambazo ameshinda ikiwemo ya Afrima ambayo ameshinda weekend iliyomalizika. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank ambao wanakuletea hii ni akaunti muhimu sana kwa ajili ya wazazi, inaitwa DCB Skonga. Sasa DCB wamekuwa miongoni mwa wadhamini wa tuzo za kitaifa za elimu ambazo zimetolewa Jumamosi pale katika ukumbi wa Mlimani City, na hizi zimeandaliwa na TAMISEMI, Wizara ya TAMISEMI, na mgeni rasmi alikuwa ni waziri huyo ambaye anawakilisha TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo. Sasa DCB pia wamekuwa wadhamini wakubwa kabisa wa kufanikisha tuzo hizi ambazo wamepewa walimu waliofanya vizuri, wanafunzi waliofanya vizuri shule pamoja na wasimamizi. Sasa nilipata fursa ya kuongea na mmoja kati ya maafisa wa DCB, akaeleza ni kwa kiasi gani ambapo wameguswa kusupport tuzo hizi, na akaelezea vizuri kabisa akaunti ya DCB Skonga.
Leo hii tuko hapa kama mojawapo ya wadhamini wa shughuli hii kuu kwa Tanzania yetu. Tunajua kama tunavyojua Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, sera yake ya elimu, kuendeleza elimu, kutoa elimu bure ni jambo kubwa sana, na sisi kama DCB tunamuunga mkono kwenye sera hiyo, na tumekuja na bidhaa maalum. Hii bidhaa inaitwa DCB Skonga. DCB Skonga ni mpango maalum kwa wazazi, kwa walezi, kwa watu ambao wana ndugu na jamaa ambao wanahitaji Kuwasaidia kwa ajili ya elimu. DCB Skonga ni akaunti ambayo mzazi anaweza akafungua kwa muda wote anauchagua yeye mwenyewe akaweka akiba, na kwa akiba ile sisi DCB tunakuhakikishia elimu ya mtoto wako mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo endapo utatokewa na jambo lolote, ulemavu wa kudumu au kifo, DCB tutachukua jukumu la kumsomesha mtoto wako mpaka atakapomaliza. Vile vile kiwango chote kile ulichokiweka kama akiba, dhamana yako tutawarudishia wazazi watakaokuwepo au watoto wenyewe.
Kazi kwako sasa wewe mzazi kujiunga na DCB Skonga, na kujiunga unaweza kuanza kwa shilingi 5,000 na kuendelea kwa mwezi. Hakikisha kwamba unamwekea mtoto wako ambaye anasoma uhakika wa kusoma hata pale ambapo mzazi utapata tatizo, lakini pia pesa ambayo utakuwa unaiweka utarudishiwa yote pale ambapo utahitaji. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB, hii ni The Blackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala. Tuangalie tena habari hii kubwa kabisa. Zari The Bosslady amehamia, kwa mujibu wa maelezo ambayo yanasambaa mtandaoni, amehamia katika nyumba yake ambayo amekuwa akifanyia ukarabati. Sasa siku ya jana ameshare picha ya before and after, kabla na baada ya nyumba ambayo wamenunua kwa fedha nyingi sana. Wakumbuka kipindi ambacho wamenunua alikuwa akionyesha hatua kwa hatua, na alipokuwa anafanya ukarabati alikuwa akionyesha picha na vitu kama hivyo. Sasa imekwisha, na unaiona hapa hii picha ambayo ameiweka katika akaunti yake ya Instagram ikionyesha kabla ilivyokuwa walipoinunua na baada ya kufanya ukarabati. Sasa amewapa shout out hapa hawa jamaa wanaitwa Splash Africa ambao wamefanya renovations, ambao wamehakikisha kwamba nyumba hii imekuwa na muonekano mpya. Unaona hiyo rangi nyekundu haikuwepo, ukarabati fulani hivi na nyumba imekuwa nzuri kweli kweli. Sasa pamoja na hivyo ni kwamba kule Marekani kulikuwa kuna tuzo za Afrima ambapo washindi wamekuwa watu kama kina Ommy Dimpoz ameshinda Best Male Africa kama msanii, lakini Akothee ameshinda kama Best Female katika muziki na kuwa shinda wasanii kama kina Vanessa, kina Nandy, Victoria Kimani, Sheebah Karungi na wengine wengi sana. Kuna wengi, asilimia kubwa ya watu wanahisi kwamba Akothee hafai kushinda tuzo hiyo kwa sababu muziki ambao ameufanya huwezi linganisha na hawa wengine ambao alikuwa ametaja nao. Lakini pia kingine ambacho watu wameponda ni makeup ambayo alikuwa amefanyiwa siku anapokea tuzo hiyo, kama ambavyo naiona hii picha. Sasa Zari The Bosslady ambaye ni shoga yake amemtetea kwa kuweka hiyo picha na kusema, "Sorry people, there was no position for best makeup artist. It was best female artist and the president of single mothers Akothee took the best female East Africa Afrima 2019. We live for achievements, not makeup." Kwamba samahani jamani, hakukuwa na nafasi ya nani mtu anajiwekea makeup vizuri zaidi. Ilikuwa ni msanii bora wa kike upande wa Afrika Mashariki, lakini vile vile ni rais wa single mothers ambaye ni Akothee, au sio? Kwa hiyo amesema kwamba tunaishi kwa ajili ya kupata mafanikio na sio kwa ajili ya makeup. Halafu Akothee pia akamsapoti hapo shoga yake akisema, "If I start concentrating on how I look and care of what they think, I will forget to hold my position as a mother and forget to feed my children. Wenye machungu wangoje 2020, we shall be back shortly. Thanks mama, love you." Kwa hiyo anasema tu kwamba kama akijikita zaidi katika kuwaza jinsi ambavyo aonekane na watu wanavyomfikiria, atasahau kufanya kazi yake kama mama na kushindwa kuwalisha watoto wake. Kwa hiyo ndo hivyo. Nataka nikuachie wewe vile vile, unaonaje hiyo picha yako Akothee? Hiyo makeup ilikuwa vipi? Mimi naona kama ilikuwa off kwa kweli, yani kama mtu ambaye alimfanyia makeup alitakiwa kufanya zaidi ya hapo. Unaona kama vile kachumbari fulani hivi katika uso wake. Hebu tupia comment yako na tuangalie tena tuzo zingine ambazo zimetolewa weekend iliyomalizika ambazo zinaitwa Start Q Awards. Tatizo la hizi tuzo za nje, hawa jamaa wanakuwaga wazuri sana katika kupromote hivi na hivi, wapige kura na nini. Tuzo zikifanyika wanakuwa wavivu sana kucompile majina ya washindi wote. Kwa hiyo unakuwa sisi watu wa habari tunapata tabu kweli kweli kuokoteza okoteza kupata kuwajua. Niwapongeze sana wale wa IEA USA wa tuzo wao asubuhi tu baada ya zile tuzo wakatoa majina ya washindi wote. Big up sana kwenu. Afrima wavivu vile vile wakufanya hivyo, na hawa jamaa wa StatQ Awards pia wavivu vile vile. Lakini sasa kwa kuchambua chambua hapa nimeona washindi: Rayvanny ameshinda ni Best Male Artist, Tanasha kashinda Best Newcomer, Fahyvanny kashinda bila shaka masuala ya fashion, na yeye Fahyvanny alikwenda kabisa South Africa kwa ajili ya kuhudhuria tuzo hiyo na alijipanga kweli kweli, kama ambavyo unaona gauni lake hilo jeupe ambalo alikuwa amelivaa, na kikweli alikuwa amepania sana hii tuzo, na bahati nzuri ni kwamba ameshinda. Lakini pia Lil Ommy ameshinda pia tuzo ya Best Media Personality, ikiwa ni tuzo ya pili baada ya ile nyingine ya IEA USA ambayo pia alishinda kipengele cha aina hiyo. Pongezi sana kwa wote ambao wameshinda katika tuzo hizi ambazo zimetolewa mwishoni mwa wiki iliyomalizika. Tumalizie na stori hii ambayo ina trend sana nchini Uganda na Afrika kwa ujumla, hasa katika mtandao wa Twitter. Jumapili iliyopita gazeti la Sunday Vision la Uganda lilikuwa na habari katika ukurasa wake wa juu kuhusu mwanamke ambaye ameolewa na wanaume watatu na anaoishi nao nyumbani kwake. Habari hiyo imetrend sana Twitter. Mwanamke huyu anaitwa Ann Grace Aguti wa huko Teso, Uganda. Akiongea na gazeti la Sunday Vision, Aguti amesema kuwa yeye ndiye kiongozi wa familia na waume wake wote hawana tatizo na ndoa hiyo. Amesema amewapa waume wake nyumba za nyasi, kila mmoja ya kwake, kwa kuwa anazo 7, na kwamba wote wanaheshimu ratiba waliowekewa ya kushiriki naye tendo la ndoa. Wazungu wanaita conjugal roster, kwamba kila mmoja kapewa kwamba wewe tutafanya Jumamosi, wewe mwingine tutafanya Jumatatu saa 4, alafu wewe tutafanya hivi. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake ya kwenda kupata tendo la ndoa. Hapa anasema wanaelewana sana. Mume wa kwanza anaitwa Enyaku na anaamini yeye ndiye kipenzi cha mwanamke huyo. Watatu anaitwa Alich ambaye mke wake wa zamani alishafariki na alimwacha na watoto 10 wakubwa. Alikutana na Aguti baada ya kumsaidia kumtengenezea basikeli yake. Basi Aguti akaingia kingi, akawa mume wake pia. Watatu anaitwa Oluka ambaye anasema alikutana na mkewe wakati anachunga ng'ombe na akamchombeza tu kama utani, lakini kumbe yeye akachukulia serious, basi akaongezewa pia akawa mume wa tatu. Hata hivyo ndoa yao inapigwa vita kwelikweli na baba yake Aguti ambaye alimvamia nyumbani kwake akiwa na ndugu na ukoo mzima na watu wengine na wanaume hao kuchimbwa mkwara mzito. Baba mwanamke huyo ambaye ni mchungaji aliwaomba wakwe zake wamwache binti yake. Hata hivyo Aguti alishikilia msimamo wake na kumwambia baba yake, kaa mbali na ndoa yangu kwa sababu hayakuhusu. Hata hivyo ndugu zake walitumia nguvu na kuwafukuzilia mbali wanaume hao, wakaondoka, na walitakiwa sasa waende wakajitambulishe rasmi kwenye ukoo. Na wao wamesema wanajipanga kwa sababu wanampenda mke wao, wana fight for the love, na mke wao sasa hivi ana ujauzito wa miezi 6. Na mbaya zaidi ni kwamba hakuna anayejua nani baba wa mtoto kati yao. Kwa hiyo ni story ambayo kikweli imetrend sana, kama ambavyo unaona hizo ni screenshot za gazeti, ile front page ya huyu mama ambaye ameolewa na wanaume watatu na wao wanapendana kama hivyo unavyoona, hawana shida. Ikifika ratiba ya kila mmoja kupewa haki yake, basi hamna shida, unapewa. Mama anakaa vizuri tena, kwenda kuanda kukoga, then mwingine anapewa session yake, au si? Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Na it's so weird kwa sababu kwa mwanamke akiwa hivi kikweli ni ngumu sana, lakini mwanaume anaoa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Kwa mfano, wao wanaruhusiwa kuoa hata wanawake wanne, au sio, wake wanne. Kwa hiyo wao inakuwa haina shida, lakini kwa mwanamke ni shida kwelikweli, kwa sababu kwa asili hata katika maandiko haitakii mwanamke bwana anatakiwa na kuwa na mwanaume mmoja peke yake, au sio? Ndio maana imetrend sana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiyo? Tupia comment yako, na asante sana kwa kuwa nami leo katika The Blackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye amekuwa nyuma hapo akichekelea hii story ya huyu mama Ann, basi nasema asante na kushukuru pia DCB Commercial Bank ambao ni wadhamini wa The Blackchair. Hadi next time, kwa heri.